Leo nabeba. Kuanzia kesho nakuja nabeba hawa tenants wa hapa mbele wote.
Bana jo. Wote.
Wenye wanamwaga takataka hapa chini. Nyinyi ndio tunaanza na nyinyi.
Ambakishwi.
Eh? So hapa ni Pipeline, mahali ambapo kila mmoja anafaa kufagia 10 meters radius on both sides. Lakini tenants wa hapa wameamua takataka yao yote wanamwaga kwa barabara, wakipika wanamwaga kwa barabara, kinyesi yote ile inatoka kwa nyumba wanamwaga kwa barabara, pampa za watoto ni kwa barabara. Mkiangalia barabara haiwezi pitika. Hata kukiwa na emergency tunahitaji kuleta ambulance hapa, haiwezi pita. Hata kukiwa na emergency ya moto, gari ya zimamoto haiwezi pita hapa. So tumeanza tunasafisha. Toka hapo our landlords wote na tenants wa hapa mbele. Wengine ndio wameficha sura, hataki kuonekana kwa sababu wanajua makosa yao. Tutawachukulia hatua wote. Habari yenu wenye wanamwaga takataka hapa chini, nyinyi ndio tunaanza na nyinyi.
Wote. Ambakishwi.
Eh? Hizi makaratasi mmeweka hivi kwa sababu nyinyi wenyewe hamuaminiani, mnamwagiana matakataka kutoka juu.
Juanga.
Eh? Naona kutoka juu kila mtu anamwaga takataka yake kuja chini. Sasa dump site ndio hii. Eh? Watu mtulie mahali mpo. Nizungumze na hawa watu. Sasa unaishi hapa? Unaishi hapa? Kwa hivyo hata wewe ndio una dampo hapa. Eh?
Hapana.
Nyinyi ndio mnamwaga hii takataka hapa, unaishi wapi wewe? Huko nyuma mkoani? Uko safi?
Sasa si kubaya kama hapa.
Eh, lakini nyinyi ndio hii takataka ni yenu yote.
Tuongea na ukafanya.
Nataka umulike wale watu wawaone hawa watu wanaishi hapa Pipeline ni wachafu. Ula anajificha sababu anajua ni mchafu huyo. We, nyinyi ni wakaaji wa hapa? Sasa nataka message ifike. Sawa? Ama landlords wote waambiwe na tenants wasimwage takataka hapa tukishabeba. Hiyo ni tabia mbaya. Watu mnaishi Pipeline lakini kijiji inakaa choo. Angalia hii roof hapo juu venye imejaa takataka hii. Eh? Hata Kibera ni afadhali. Eh? So message ifikie hao watu wote hao. Hata wale wako pale juu ndio wanamwaga takataka hapa chini. Wale. Kila mtu kwa nyumba yake anafaa kuwa na karatasi, alafu analipa CBO inabeba. Sawa. Naomba mpishe mashine ipite. Naona tunamwagikiwa na maji kutoka hapa juu. Watu wangapi hapo? Ukiangalia hapa ni Pipeline. So, hapa ni Pipeline mahali watu wanaishi, inakaa ni choo. Watu wanamwaga takataka nje ya milango yao. Kutoka kwa ghorofa juu wanamwaga kuja chini. Kinyesi inamwaga kutoka kuja chini, maji ya choo inamwaga kuja chini. Maji taka yote imejaa hapa. Mahali penyewe panajaa takataka na inanuka vibaya zaidi. So tuko kufagia, tukishafagia tutashika wale landlords wote wenye hizi manyumba. Wale tenants wanaishi nyumba za mbele tutaanza kuwashika moja moja. Na caretaker wote tutawashika ili wa provide service ya kubeba takataka, kwa sababu hawalipii takataka. Hiyo ni kitu ya kwanza. Ya pili, hawana mtu wa kuwabebea kama hawalipi county government, wanafaa kulipia. Vile maji inalipiwa, pia takataka inafaa ilipiwe. So hapa Pipeline leo tuko kusafisha, tutarudi kuanza kushika hao caretakers na landlords. Lakini kwa leo pia wale malandlords ambao wananitizama, nataka niwaambie tutawakujia. Mtajificha, lakini hamtajificha siku zote. We have to arrest you and prosecute you in the court of law. Mwambie landlord wenu awasaidie kubeba uchafu, si kumwaga hapa chini. Sawa sawa? Mnanipata mrembo? Mwambie landlord apatie njia ya kubeba uchafu. Kuna CBOs vijana wanabebanga, si kumwaga hapa chini. Nipata? Uchafu yenu ndio imejaa hapa chini.
Msimwage uchafu hapa chini. Tuanza kushika tenant, landlord na caretaker. Wapi caretaker? Eh? Ndio huyo? Eh? Tuonyeshe caretaker, tunataka tuende na wao.
Anasema tushike caretaker.
Caretaker ako wapi tuichukue?
Ni kama ako huko ndani.
Eh? Caretaker wenu ako hapa?
Lakini tu tuongee ukweli.
Hatuko sure, hatuko sure.
Hapa si kuna beba takataka na ile lori zimepewa kazi ya kubeba takataka, lakini tena ndio wanarusha.
Mosiria, kazi unafanya ni kazi nzuri.
Eh?
Tena ndio wanamwaga.
Huku tumehangaika sana Mosiria.
Ngoja.
Sasa jinsi ndio hao matenants mwambie waache kurusha.
Tena ndio wanarusha. Na caretaker inafaa uone tena.
Tumesema lakini imeshindikana.
Tena ndio ameonyesha, si tulikuwa hapa tukatoa takataka yote.
Wewe nyie tenants, kwa heshima msimwage takataka hapa chini.
Wamerudisha.
Mnaishi aje sasa?
Hadi wanarudisha takataka bado.
Eh? Mwambie hao tenants wengine kwa WhatsApp group, tutakuja kushika tenants wa mbele wote. Na maji ya kuosha nguo mumwage kwa choo, acha kumwaga hapa chini. Sawa sawa? Hiyo message imefika. Sisi tunakuja kubeba. Lakini msimwage maji ya nguo, msimwage hapa chini.
Na wafanyabiashara pia waache kumwaga
Mosiria, tunataka tukuchague 2027. Mimi ndio nitakuwa kampeni wako.
Habari yenu? Hiyo uchafu yenu mnamwaga wapi mkishamaliza? Kuna mtu anachukua? Uko sure? Sasa madamu hapo unafanyaje biashara na hii takataka yote hapa mbele? Wale customer wako waambie wasimwage hapa uchafu sasa. Sawa? Tusaidie kwa sababu nakuja kuanza kushika tenants. Sitashika landlord. Tenant ndiye ana generate uchafu au ndio naanza kushika. Sawa sawa? Hiyo message ifike warembo. Mkitengenezwa urembo ya kichwa na nini pia ya nyumba mwangalie na usafi ya mazingira. Sawa sawa? Hii ni hoteli iko hapa kando ya takataka. Ukiosha unamwaga hapa nje. Hiyo mimi na suspect hata hiyo shimo hujamwaga maji huko hata. Eh?
Mzee kesho tafuta pahali ya kumwaga maji.
Nataka ushike hivi watu waone nyumba za pipeline vile ni kuchafu. Habari yenu watoto? Ah, wale si mtoto. Habari yenu? Mbona sasa mnamwaga uchafu hapa chini nyinyi watu wakubwa? Eh? Nataka uchukue simu yako kama ina record message weke kwa group yenu ya tenants. Eh? Mnabebewa? Mbona basi imejaa hapa chini? Eh? Eh. Ati? Uko sure? Mbona basi hapa nje iko hivi kama mnamwaga kwa mwambie hao tenants wenzenu wasimwage takataka hapa mbele. Tutaanza kuwashika tenants.
Kila mtu ako na takataka huwezi kutoka. Lakini hataki kurusha takataka nje. Unatoa karatasi hutaki kubeba takataka.
Na hawa chakula ndio hizi zimejaa huko. Madam. Yaani ikioza mnarusha hapa. Si tuende na wewe? Tunaomba tukushike. Kwa sababu ya hii uchafu. Hii ikuwe ya mwisho umemwaga, sawa? Ile umemwaga hapa leo ikuwe ya mwisho.